Leo tunatoa uchambuzi wa tafsiri halisi ya Mtanzania. Tunaposema uchumi unakuwa lakini mifukoni hatuna kitu, maana yake ni nini? Maana yake imeelezwa kabisa kwamba uwezo wetu wa kibajeti ni shilingi trilioni 35 tu, ndio uhalisia. Lakini kwa sababu za kiujanja ujanja, serikali ya Chama cha Mapinduzi kila mwaka inaongeza bajeti. Mwaka huu imefika trilioni 49. Lakini mwasilishaji ameeleza vizuri ni kwa nini wameweka hiyo nyongeza ya trilioni 14. Lengo ni matumizi hewa, lengo ni kuhakikisha kwamba wanajinufaisha. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ni maneno ambayo yamefanyiwa uchambuzi wa kina, lakini mmesikia ni jinsi gani nchi yetu inavyokuwa na matumizi mabaya. Serikali unawezaje kununua magari ya shilingi bilioni 890? Mwaka jana tu ulinunua ya bilioni 550. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima wananchi wayaelewe ili waone kwa nini hali inakuwa ngumu, kwa nini gharama za maisha zinapanda. Lakini tatizo kubwa pia la Watanzania wengi, hatujui maana halisi ya fedha. Tunapozungumza trilioni 12 ni gharama za ziada za miradi. Hivi tunaelewa trilioni 1 ni shilingi ngapi? Tumezoea labda laki, milioni, lakini tunapoenda trilioni, yaani unaweka milioni alafu unaongeza 09 kule, 06, kwa maana trilioni na sifuri 12. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Hii bajeti ambayo inaenda sasa kwenda 24-25, matumizi ya kawaida ni asilimia 71, wakati matumizi ya maendeleo ni asilimia 30. Na ndio sababu Mheshimiwa Minja amesema hata vyoo tunachukua mkopo kutoka nje. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni mambo ambayo tunataka bajeti ya maendeleo ama ilingane na bajeti ya matumizi ya kawaida ama iwe kubwa kuliko matumizi ya kawaida, ili wananchi wa nchi hii waweze kupata maendeleo. Vinginevyo tutaendelea kukopa, kukopa na kukopa, halafu wajukuu zetu sijui watalipa na kitu gani. Msalaba wake kwamba hata mjamzito sasa mtoto anadaiwa milioni 1.4. Kwa hiyo pale nyumbani kama mko 10 mjihesabu vizuri.